Hapa tunaizungumzia Kilimanjaro Wonders Sports Center. Ni kituo kipya hichi cha michezo tulikisikia hapa juzi kati, Kiza, kama ulisikia habari zake.
Ndio.
Tulisema hapa project hii ambayo kiukweli ni nzuri sana. Kinabo mwenyewe ndio in charge, ndio anahandisi michakato yote ambayo iko pale ndani ya kituo hiki. Mimi ninakufahamu Kinabo kwa miaka mingi ukiwa mstari wa mbele sana kuhakikisha mpira unachezwa tena kwa mafanikio makubwa sana. Nafahamu tangu enzi za New Generation na timu nyingi ambazo umezisupport, zingine unakuwepo behind the scenes, zingine unakuwepo front, lakini kwa ujumla haujawahi kuuacha mpira, ingawaje hujawahi kuwa front. Yani ile kuwa front sana ndo kidogo ulikuja ukapunguza, lakini still bado behind the scene ulikuwa una support pale ambapo panahitajika. Na kwenye eneo la maveterani ndo usiseme, umeenjinia mabonanza mengi sana na mpaka sasa unaendelea kuinjinia na vitu kama hivyo. Leo eti unakuja na project ya vijana, na umeanza kuwa serious kwelikweli, na watu wanajiuliza kwamba mbona hichi kitu ni kikubwa sana, Kinabo imekuwaje kama anatusurprise hivi? Tuambie bana, kwa nini sasa tena vijana sasa hivi? Yani kwa nini? Kwa tumepita soka la kawaida, umepita veterani hivyo umepush, leo unakumbuka kwamba kuna haja ya kuliangalia soka la vijana, kuangalia talent za vijana wadogo. Kwa nini uamuzi huo?
Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru Pasco kwa kuniunga mkono. Nafikiri umekuwa na mimi bega kwa bega toka siku ya kwanza. Nafikiri kikubwa ambacho nimekuwa nimekiassess kwa muda mrefu, nimekuwa nikitembea kwenye viwanja vingi sana kwenye mkoa huu. Nimebahatika kuona vijana wengi wenye vipaji sana, wenye kila uwezo wa kuwezesha wao kutumia mpira kama shortcut ya maisha yao. Lakini kikubwa ambacho nimekiona, hakuna mwongozo. Mwongozo huu ipo michache sana kwenye mkoa huu. Yaani miongozo wa kumuongoza kipaji iko michache sana. Kwa hiyo na mimi sijaja na kitu kipya, nimekuja na vile vile wanavyofanya wengine kama Mosikiza wanachokifanya. La, japo mimi nitakuwa ni tofauti kidogo sababu mimi nitakuwa ninaenda kuanza na ambao ni tayari ni wachezaji wamekamilika. Kwa nini? Kwa sababu nina imani kwamba hao ndio wachezaji wanaenda kunitambulisha kituo changu. Kwa sababu then in the near future naweza nikaja na project ya vijana wadogo vile vile miaka 9, miaka 10, 12. Lakini kwa sasa naenda kuanza na vijana ambao ni chini ya miaka 20.
Okay.
Lengo kabisa ni kwamba kuhakikisha kuna vijana nimewaona, nimewafuatilia na nilishazungumza nao kuwaomba waweze kufika kwenye kituo changu kwa ajili ya mimi niweze kuwa drive mbele ili waweze kufikia malengo yao, kwa sababu nimegundua kuna kitu wanacho, lakini ni vitu vidogo sana wamekosa: mwongozo mdogo, motisha, kumpa mtu maneno ambayo yatamfanya ajisikie naye ana uwezo wa kufanya jambo. Kwa mfano, Pasco, nikikupa mfano, kuna siku nitaamua kuondoa vijana hapa kwenda kucheza mechi ya kirafiki Tanga, au nitafanya tour Arusha, Tanga, Manyara. Kwa nini? Kwa sababu nina imani kwamba kupeleka mchezaji mmoja sio rahisi kama kupeleka timu nzima. Kama unataka kumsaidia mchezaji, kumpeleka mmoja ni changamoto sana kwenda kuonesha talent alionayo. Lakini kupeleka as a team ni rahisi kwa sababu utacheza na against opponent ambaye ni best kuliko wewe. Kwa hiyo itakapotokea kwamba ndani ya mchezo ule mchezaji ameonekana ni wa tofauti na wachezaji wengine, ni advantage. Mfano, mchezaji wangu kutoka Kilimanjaro Sports Center kwenda Fountain Gate kwangu mimi ni hatua kubwa sana. Au mchezaji wangu kutoka kwenda kusajiliwa na Coast B ni hatua kubwa sana, nitakuwa nimepiga. Kwa hiyo mimi urahisi wangu ni nini? Urahisi wangu ni kwamba naenda kutengeneza mazingira ambayo yatatufanya vijana waweze kuona zile fursa za kwenda kuonesha kipaji chao. Jumapili tutazindua kituo chetu kwa kushirikisha timu za nje na ndani ya Kilimanjaro. Na lengo kabisa ni kujitambulisha kwenye mkoa wetu kwamba sisi tupo na tuna kazi fulani, na baada ya hapo tutawapa plani za timu yetu ni nini.
Okay. Sasa Kinabo, mwisho wa siku huyu kijana atapatikana vipi na ni vigezo gani ambavyo mtavitumia ili kuweza kumpata kijana huyu ambaye nyie kama Kilimanjaro Wonders mkaona kabisa tuna uwezo wa kuweka nguvu zetu na akatoboa?
Kigezo namba 1, sisi tutazingatia umri na vile vile tutazingatia mawasiliano mazuri kati ya sisi, mtoto pamoja na familia anayotoka. Kuzingatia kabisa kwamba ni wapi anaishi, anakuwa na changamoto gani. Kwa hiyo Pasco, sisi tutajaribu kukava Zile changamoto ambazo mtoto zinaweza kumfanya asi perform vizuri ndani ya kiwanja.
Okay.
Kwa hiyo in case kama ni, ndio maana sasa hivi tunadili na wale watoto ambao wako nearby sisi, lakini na maana katika muda unavyozidi kwenda tutakuja kuestablish hostel ambayo vijana watakuwa wanaishi.
Ya bwana.
Kwa hiyo kama ni programs zitakuwa zinaendeshwa pale, na kama ni shule ina maana mtoto tutafanya mawasiliano mazuri na wazazi. Mtoto atakuwa anatoka shuleni anakwenda kituoni, anatoka kituoni anaenda shuleni. Yeah, hatuna ada kwa sasa, tunawapa free time wachezaji. Sisi tutakapokuwa tumetengeneza mazingira ya kutengeneza timu yetu imekamilika, tutakuja kutambulisha wachezaji wetu sasa hivi ni wakina nani na ambao tutakuwa tunafanya nao kazi kweli kweli yani.
Okay.
Yeah.
Sasa Kilimanjaro Wonders, utofauti wao na hawa wengine utakuwa ni upi? Yaani hiki ndo sisi ambacho tunakisimamia.
Ni kuhakikisha kwamba kituo changu mimi kitashiriki ligi yoyote ya taifa ya vijana inayoshirikisha vijana chini ya miaka 20, kwa sababu najua kupitia mashindano yale ninaweza nikapata majibu mengi sana ya yale maswali nilionayo.
Okay. Okay. Sawa, huyu ana miaka 20 ila ana uwezo mkubwa sana, naamini hivyo atasaidikaje? Bana, naona kama huu ni uhitaji. Message ni nyingi sana. Je, kama ana miaka 19 bado mwezi mmoja afikishe miaka 20 atachukuliwa?
Hiyo changamoto tumekutana nayo sana kwenye kiwanja cha mazoezi. Na nimeshajaribu kujadili hilo swala la management. Na management ilichokiamua sio kwa hatuwezi tukawarusha wale over 20 kwamba nyie hamruhusiwi kukaa hapa.
Okay.
Hapana, ila tunakuja na programu yao.
Okay.
Yani tuko kwenye discussion, in kama 1 week or 2 weeks tutakuja na majibu ya wale ambao ni above 10.
Ambao wamezidi miaka 20, okay.
Sababu hatutaweza, if kama boy ni talent, hatuwezi tukasema huyu ana miaka 20 aende zake.
Tuachane naye, hapana.
Hapana.
Kuna namna ya kumsaidia.
Tuko kwenye discussion nzito sana. Na very soon tutakuja na majibu hapa ya tunaenda kufanyaje kuhusu hao miaka 20.
Da. Kiza, umesikia hiyo kitu eh?